Napenda kutoa hongera kwa Wasafi na swali langu ni kuhusiana na tumeona Gigy Money alisababisha mpaka Wasafi kufungiwa. Sasa sijui sasa hivi mmejipangaje kuhusu sana sana wasichana kwenye mavazi yao. Ni nini ambacho mtakuwa mnakiangalia kabla hawajapanda stejini ili kuweza yasitokee madhara mengine? Na pia tumeambiwa tuulize swali moja, lakini kwa upande wangu na pia kwa wakilisha waandishi wenzangu nilikuwa naomba utujibu kuhusiana na Diamond sasa hivi anaitwa Diamond nani? Hilo tunakuomba kwa sababu sisi waandishi habari tunatakiwa tena tukatoe ripoti na pale tutaandika ni Diamond nani. Asante.
Samahani CEO.
Shukrani.
CEO, samahani sana. Mabwana, mimi najua kwamba hiyo mnalihitaji sana, lakini mimi na Chumvi ndio tunaongoza hili. Kwa hiyo tunaombeni radhi kidogo, nadhani ataandaa mazingira ya kuwajibu swali hilo. Kwa sasa tumefocus kabisa kwa Tumewasha na Tigo. Kwa hiyo tunaomba maswali kwa sasa yaende yavyo. Tunafahamu nyinyi ni wanahabari, tunaheshimu sana hiyo taaluma na tunajua mnapaswa kabisa kupasha watu habari, lakini chonde chonde kwa sasa tunaomba kidogo hilo tuliache, tutakoroga uji hapa. Unajua ni vyema sana uji unakorogwaga na unga. Sasa ukichukua tena kwenda kuchukua mahindi uyafanye uji, itakuwa kidogo umetengeneza kande. Kwa hiyo tunaomba hilo tuliache, tutalitengea muda wake na Nasibu yupo siku zote tu atawajibu tena na tena na tena. Kwa sasa tunaomba maswali ya focus zaidi kwenye hili. Naomba radhi sana kwa niaba ya management.
Sawa, nimeelewa, lakini nilikuwa namuomba Diamond atusaidie kidogo kwa sababu sisi tutakifika pale tutaelezeaje.
Sasa nani unaitwa?
Beatrice Kaiser.
Beatrice. Dada Beatrice, kwanza nakushukuru sana. Tukianzia kwenye swala la Gigy Money la wasanii, unajua kama nilivyosema mwanzo, kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokuwa tafsiri yake ni kukua na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa stili katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana kati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana tutaweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, ina maana BASATA hawakusajili kama wewe hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha, tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini ukiacha professional anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania. Kwa sababu tamasha hili, yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana. Yaani sana, ndio ukienda pale juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine. Sana, na wao wenyewe wanajijua. Na nikikuonyesha dini yangu wanavyoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana nikikwambia kutajia wasanii, sio nitataja wasanii wangapi, kila msanii anataka kuja kwenye Tumewasha. Kila msanii anataka, sio tunataka, anataka aje. Kwa hiyo maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa hatuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio. Kisa wewe mtu mmoja, siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale wako maana unapanda kwenye stage kama unakuingia jela, ulinzi wake kwanza.
CEO, tafadhali, unaweza kuendelea mbele kidogo kwa swali la dada.
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dadangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa Tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala mambo yote yameelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi FM, nitakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote. Naam.
Lakini kwa sasa Beatrice, ondoka na jina la Diamond Platnumz Simba.
Asante sana.